Asante sana kwa kuichagua Mkatavi TV mpenzi mtazamaji. Taarifa ambazo tumezipata asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba nchi ya Uganda inasitisha uagizaji wa bidhaa za mafuta kupitia bandari ya Mombasa, na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba Raila Odinga anawania wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Taarifa hiyo utaipata hapa hapa mpenzi mtazamaji. Kule nchini Senegali, rais wa nchi hiyo Sall anakabiliwa na mbinyo kuhusu swala lake la uchaguzi mpenzi mtazamaji. Na pia kule Burkina Faso tunaambiwa mawakili wamesusia kuitisha kuachiliwa kwa mwenzao mawakili wa nchi hiyo. Taarifa hiyo pia utaipata hapa hapa mpenzi mtazamaji kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa tuanzie nchini Uganda. Nchini Uganda tunaambiwa waziri wa nishati wa Uganda amesema siku ya jana kwamba nchi yake inafanya mashauriano na nchi ya Tanzania juu ya kuagiza bidhaa zote za mafuta kupitia bandari ya Dar es Salaam, ikiwa na maana ya kwamba huenda ikasitisha kabisa kutumia bandari ya Mombasa nchini Kenya. Uganda haijakuwa inaridhishwa na mfumo wa muda mrefu ambapo makampuni ya mafuta ya Uganda yalikuwa yananunua 90% ya bidhaa za mafuta kupitia matawi ya makampuni yaliyopo nchini Kenya. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alilalamikia mpango huo akisema kwamba unaathiri usafiri wa bidhaa kuelekea nchini kwake pamoja na kusababisha gharama za juu za mafuta. Kwa kukabiliana na hali hiyo, alitangaza mwezi Novemba mwaka jana kwamba Uganda imeipatia haki pekee ya kuiagizia bidhaa zake zote za mafuta kitengo cha kampuni ya nishati ya kimataifa ya Vitol. Uganda iliagiza bidhaa za mafuta zenye thamani ya dola bilioni 1.6 hapo mwaka wa 2022, nyingi zilitokea kwenye mataifa ya Ghuba. Waziri wa nishati Ruthi amesema kwamba nia ya Uganda ilikuwa ni kuendelea kuingiza bidhaa zake kupitia bandari ya Mombasa, lakini serikali ya Kenya ilikataa kutoa leseni zinazohitajika, swala ambalo limepelekea sasa mashauriano pamoja na nchi ya Tanzania. Hayo yamejiri kule nchini Uganda. Sasa twende nchini Kenya, tunakutana na taarifa hii ambayo tunaambiwa kwamba Raila Odinga sasa anawania uwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Wanasema kiongozi wa upinzani kutoka nchini Kenya Raila Odinga ametangaza yuko tayari kuwania uongozi wa tume ya Umoja wa Afrika. Kupitia katika ukurasa wa X, Raila amesema iwapo watavuta pamoja rasilimali za bara la Afrika, wataweza kulifanya bara hilo kuwa imara zaidi. Aidha amesema amekuwa akishauriana kwa kiasi kikubwa kuhusu azima yake ya kuchukua wadhifa wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, na ana nia, anakuambia ana imani yuko tayari kuihudumia Afrika kwani bara hilo linahitaji huduma bora. Azma yake imeungwa mkono na alikuwa rais wa Nigeria Obasanjo, ambaye amekuwa hana shaka kuwa Raila Odinga aliyemtaja kuwa ni rafiki, ni mtu wanakuambia mwafaka, ni mtu na ni mwafaka kabisa kuchukua hatamu ya uongozi wa AU, na kuongeza iwapo Jumuiya ya Afrika Mashariki itamuunga mkono, basi kanda nyingine za Afrika pia zitamuunga mkono. Bwana Obasanjo amesema watu ambao wamekuwa viongozi wa nchi kama maraisi au mawaziri wakuu ndio walio na tarjibu na ujuzi unaostahili kuongoza Umoja wa Afrika na kuangalia kwa jicho pana ili zamu ya kanda ya Afrika Mashariki kuweza kuongoza. Wadhifa huo anautafuta Bwana Raila Odinga unashikiliwa na Musa Faki, waziri mkuu wa zamani wa Chadi ambaye muhula wake unaelekea ukingoni. Hayo yanakuja huku viongozi wa Afrika wakikutana Addis Ababa, Ethiopia kwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika unaofanyika wakati nchi kadhaa za Afrika zikikumbwa na mizozo. Vita vya Sudani pamoja na mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa ajenda zinazotarajiwa kujadiliwa katika mkutano huo. Viongozi wa Jumuiya wa Maendeleo ya Kiuchumi pamoja ya Magharibi mwa Afrika yani ECOWAS pia wanatarajiwa kufanya mazungumzo pembezoni mwa mkutano huo kujadili hatua ya Senegali kuahirisha uchaguzi mkuu uliokuwa ufanyike mwezi huu hadi Disemba. Wanakuambia mwenyeji wa Umoja wa Afrika Ethiopia mwenyewe anakabiliwa na mzozo ukiwamo wa Tigray Na Hamar na vile vile kuwa na mivutano ya kidiplomasia pamoja na nchi ya Somalia. Tukitoka katika taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambayo ni pale Senegali, ambapo tunaambia rais wa Senegali Macky Sall amekutana na baraza lake la mawaziri siku ya jana, wakati akizidi kukabiliwa na shinikizo la ndani na la kimataifa kurejesha katika ajenda ya uchaguzi uliochelewesha na kutatua mzozo mkubwa wa kisiasa. Nakwambia rais huyo amekutana na baraza lake la mawaziri siku ya jana wakati akizidi kukabiliwa na shinikizo la ndani la kimataifa la kurejea katika ajenda ya uchaguzi uliochelewesha. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa rais wa baraza lake la mawaziri ilizungumzia kidogo juu ya mzozo wa kisiasa unaoendelea. Ofisi ya rais inakwambia imechapisha video kwenye mitandao ya kijamii ikihimiza mazungumzo ya wazi ya kitaifa kabla ya uchaguzi huo. Wanasema kwamba Marekani pamoja na Ufaransa na Umoja wa Mataifa zimeunga mkono matakwa ya Wasenegali ya kutaka upigaji kura ufanyike haraka iwezekanavyo katika uchaguzi uliokuwa ufanyike Februari 25. Kumekuwa na hofu kwamba mvutano huo unaweza kueneza na kusababisha ghasia zaidi. Watu watatu wameuawa katika maandamano tangu Rais Sall alipotangaza kuchelewesha uchaguzi ambao ulikuwa ufanyike Februari na kufanyika Disemba. Na hatimaye Burkina Faso, ambapo tunaambiwa kwamba mawakili wa Burkina Faso siku ya jana wamesitisha shughuli zao na kusababisha kusimamishwa kwa kesi kwenye mahakama nyingi, wakitoa wito kuachiliwa mara moja kwa mwenzao aliyetekwa nyara mwishoni mwa Januari. Utekaji nyara huo unasemekana umetekelezwa na watu waliokuwa wamevalia vazi la kiraia kisha kushirikiana na maafisa wa usalama wa Burkina Faso. Wanahabari mmoja wa AFP amesema mkuu wa baraza hilo Siakini Amba ameandika kwenye waraka aliokuwa amewakilisha kwa wanahabari kwamba baraza la mawakili nchini humo lilifanya kikao maalum Februari 7 na kuamua kususia kazi Februari 15 kote nchini kama sehemu ya kutaka kuachiliwa kwa mwenzao. Anasema kwamba kuna ripoti ya utekaji nyara wa watu kadhaa wanaochukuliwa ni wapinzani wa utawala wa kijeshi uliochukua madaraka tangu Septemba mwaka wa 2022 chini ya uongozi wa Kapteni Ibrahim Traore. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, taarifa hizo ndo zinatufikia ukingoni hapa, na unaweza kufuatilia chaneli yako hii hapa uendelee kupata taarifa zaidi moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.